Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Bunge la Senate la Marekani lapiga kura kuidhinisha mjadala ufanyike wa kutaka nchi hiyo kuacha kuunga mkono jeshi linaloongozwa na Saudia katika vita nchini Yemen. Huduma za afya kote duniani huenda zikaathirika kutokana na mawimbi ya joto yanayohusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni. Kutoka tani za taka mpaka kutengeneza fedha, ripoti maalum ya Togo ambapo wajasiriamali wanasema taka za kielektroniki kwa sasa ni biashara kubwa.
Na mtanange wa soka leo uwanjani. Mechi ya Arsenal yazongwa na siasa za Urusi na kulazimisha mechi yao kuhamishwa kwa ajili ya usalama.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Bunge la Marekani limechukua hatua ambayo itasababisha nchi hiyo kuacha kuliunga mkono jeshi linaloongozwa na Saudi Arabia katika vita nchini Yemen. Bunge limepiga kura kuidhinisha kuwepo mjadala juu ya kuchukua hatua hiyo wiki inayokuja. Hii ni licha ya onyo kutoka kwa maafisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Trump kusema kwamba uhusiano na Saudi Arabia haupaswi kushushwa hadhi. Wabunge pia wamelaumu vikali kwa kutohudhuria bungeni mkurugenzi wa shirika la kijasusi CIA nchini humo wakati wa mazungumzo kuhusu suala hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huyu ndiye mwana wa mfalme wa Saudi Arabia aliyezusha utata ambaye imearifiwa katika tathmini ya shirika la upelelezi nchini Marekani CIA kwamba aliamrisha mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Mohammed bin Salman amewasili Argentina kabla ya mkutano wa mataifa ya G20. Lakini bungeni wabunge wengi wamekuwa wakitaka Saudi Arabia iwajibishe kwa kukiuka haki za binadamu. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Marekani amekuwa akitetea mshirika muhimu wa Marekani.
Hakuna rekodi yoyote inayomhusisha mwana wa mfalme kuamrisha mauaji ya Jamal Khashoggi.
Rais mwenyewe kwa mara nyingine tena amesema katika mahojiano ya Washington Post kwamba huenda Mohammed bin Salman alijua kuhusu mauaji au pia huenda akawa hajui. Na utawala wa Trump unasisitiza kwamba Saudi Arabia ni mshirika muhimu na inaipinga Iran. Ni taifa la Kiislamu linalotumia mabilioni ya dola kununua silaha za Marekani. Lakini wabunge wa Marekani wamesema mauaji hayapaswi kupuuzwa.
Ikiwa hutatoa ujumbe kwa nchi kama Saudi Arabia, ni kuwa tunamwambia mshirika kwamba unaweza kuua bila hofu kwa sababu tu una maslahi mengine nasi. Imekuwa kama vile kutoa ujumbe wa kutisha duniani, kitu ambacho hakisaidii maslahi ya taifa la Marekani na usalama wa nchi.
Wabunge wamehoji kwa nini hawakuruhusiwa wao wenyewe kumsikiliza mkurugenzi wa CIA Gina Haspel ambaye alisikiliza kanda ya mauaji ya Khashoggi.
Haiwezekani ninyimwe fursa ya kuarifiwa na CIA, kitu ambacho hatujakiona kuhusu kama kweli au la. Tathmini yao inaunga mkono fikra yangu kwamba jambo hili haliwezi kufanyika bila ya Mohammed bin Salman kujua.
Utawala unasema ni ujinga kulitelekeza taifa ambalo ni rafiki kwa maslahi ya Marekani, lakini baada ya mauaji ya Khashoggi, macho yote yanalenga uhusiano kati ya Marekani na Saudi Arabia, huku wabunge wakisisitiza kwamba Riyadh lazima iwajibishwe kwa tabia yake. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti iliyotolewa leo imesema silaha kutoka Umoja wa Ulaya zinachochea zaidi vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini licha ya kuwepo kwa marufuku ya kusafirisha silaha. Ripoti hiyo imetolewa na taasisi moja ya utafiti wa silaha na kuitaja Uganda kuwa njia kuu ya kupitisha silaha hizo. Uganda ni mmoja wa wasimamizi wakuu wa mpango wa amani wa Sudan Kusini. Uganda mpaka sasa haijasema lolote kuhusiana na madai hayo.
Wakili binafsi wa zamani wa Rais Trump amekiri makosa kudanganya kamati ya baraza la Congress la Marekani ambayo inachunguza Urusi kuingilia kati uchaguzi wa 2016. Kwenye mahakama ya mtaa wa Manhattan, New York, Cohen alikiri kusema uongo kuhusu biashara ya nyumba ya Bwana Trump nchini Urusi. Amedai alisema uongo kwa sababu ni mtiifu kwa Bwana Trump. Bwana Trump naye amesema Bwana Cohen ni mtu dhaifu ambaye amesema uongo ili kupunguziwa hukumu. Mashirika ya wakimbizi ya Italiana yamelalamika juu ya hatua kadhaa za usalama kubana haki za wakimbizi kupata hifadhi. Baraza la wakimbizi la Italiana limesema hiyo ni hatua ya kurudi nyuma na inakiuka majukumu ya katiba na sheria za kimataifa. Sheria hiyo iliyopendekezwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Matteo Salvini inafuta haki ya wahamiaji kuomba hifadhi kwa misingi ya haki za kibinadamu badala ya ukandamizaji wa kisiasa au vita. Nchini Kenya, askari polisi wawili ambao walikamatwa kwa kuomba rushwa wametoroka baada ya kusaidiwa na polisi wenzao. Shirika la kupambana na rushwa limesema limewakamata askari hao wawili mjini Nairobi jana usiku baada ya kuwavizia. Lakini punde baadaye askari kutoka kituo cha polisi walipokuwa washtakiwa walikuja kuwasaidia kwa kufyatua risasi kadhaa kuwasaidia kukimbia. Inaripotiwa washtakiwa walikimbia pamoja na bahshishi. Rushwa hiyo ya karibu $1,000 ilitolewa kama chambo tu cha kuwanasa. Mawimbi ya joto yanayohusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni yanasemekana huenda yakaziathiri huduma za afya kote duniani. Hayo ni kulingana na ripoti moja mpya iliyochapishwa katika gazeti la matibabu la Lancet. Lakini katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akizungumza na BBC kabla ya mkutano mkuu wa mataifa ya G20 nchini Argentina ameona kwamba kuzuka kwa serikali za siasa za kizalendo ni jambo ambalo linazuia juhudi za kupambana na matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Tayari tunafahamu vipimo vya juu vya hali ya hewa vina madhara kwa mazingira na uchumi. Lakini utafiti mpya uliochapishwa katika jarida la Lancet unaangazia tatizo linaloendelea kuzidi la matibabu, athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa sisi sote. Watafiti wanaonya kwamba ongezeko la vipimo vya joto ulimwenguni huenda vikahujumu hospitali na kuiharibu maendeleo ya miaka 50 yaliyopatikana katika afya ya umma. Ripoti inaashiria kwamba binadamu wameathirika zaidi na mawimbi ya joto kuanzia miaka ya 90 na hakuna nchi iliyosugu katika hili. Lakini walio hatarini zaidi sio tu wale wanaoishi katika maeneo yenye viwango vya juu zaidi vya joto.
Watu wa Ulaya tunahamia na kuzidi katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mawimbi ya joto yanaweza kuwa hatari kwa afya kwa kuwa mwili hauwezi kuhimili kipimo fulani cha joto. Kiwango cha juu cha joto mara kwa mara huenda kikauchosha mwili na magonjwa kama kuumwa na kichwa, uchovu pamoja na kiharusi kutokana na joto huenda akavifanya viungo kukosa kufanya kazi na hata kifo. Ripoti inaonya pia kuhusu madhara kwa upande wa uchumi. Inaelezea watu milioni 157 zaidi waliathiriwa kwa mawimbi ya joto mwaka 2017 ikilinganishwa na mwaka 2000. Hayo yalisababisha hasara ya kupotea kwa saa bilioni 153 za kazi kutokana na athari za joto, ikiwa ni ongezeko la saa bilioni 62 ikilinganishwa na hali mwanzoni mwa karne hii. Ongezeko la joto limezidisha magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu, homa ya vipindi na athari pia katika swala la chakula. Wanasayansi wanaeleza bado kuna muda wa kuchukua hatua, lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anaonya kwamba kuzuka kwa umaarufu wa kizalendo na siasa za mrengo wa kulia kunawazuia viongozi duniani kuchukua hatua za kudhibiti ongezeko la joto duniani.
Things are getting worse than predicted, but the political will today is unfortunately not as high as it should be.
Mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi kinyume na ilivyotazamiwa, lakini kwa bahati mbaya nia ya kisiasa sio kama inavyotakikana.
Countries are not doing what they committed to do in Paris, or many countries are not doing what they committed to do in Paris.
Nchi hazitekelezi yale zilikubali kuyafanya katika makubaliano ya Paris. Hayatoshi.
And what was committed in Paris is not enough.
Hatimaye jibu letu kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa litakuwa ni jambo muhimu sana katika kuamua afya ya mataifa yetu karne nyingi kutoka sasa. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Baraza la Senate linataka Marekani iache kuisaidia Saudi Arabia kijeshi katika vita vya Yemen na litajadili hatua hiyo juma lijalo, lakini litasikilizwa. Serikali ya Rais Trump haitaki kuchafua uhusiano na Saudia. Mabadiliko ya hali ya hewa yataumiza mazingira pamoja na hali na mali. Afya za watu zinaathirika na sasa huduma za afya zinajikuta zinahemewa juu ya kuwa zimepiga hatua katika miaka 50 iliyopita. Taka zinaweza kuchakatwa. Nchi ndogo ya Togo ina moja kati ya bandari kubwa kabisa za Afrika Magharibi na inaweza kuja kuwa bingwa wa kuchakata mabaki ya zana za teknolojia na kufua zana mpya. Vijana wavumbuzi wanachomoza katika mji mkuu Lome, wanageuza elektroniki zilizokwisha tumika na kujenga zana rahisi kama kompyuta, roboti na mashine za kuchapisha. Mwandishi wetu wa BBC aliyeshinda tuzo ya Komla Dumor 2018 Waihiga Mwaura anaarifu.
Usia ni mmoja wa wajasiria mali wapya wanaoona taka ya plastiki kama mtaji wa biashara nchini Togo.
This is plastic, so we print it with the 3D printer.
Nimetengeneza hii kutoka chapa ya 3D, plastiki iliyoko miguuni na mikononi. Nimejifunza kutoka kwa mtandao.
Ndoto yake ni kuwahamasisha watoto kupitia sayansi. Inakisiwa huwa zaidi ya tani nusu milioni ya vifaa kuukuu vya elektroniki huwasili hapa kupitia bandari ya Lome kila mwaka, kuanzia simu za mkononi na kompyuta hadi televisheni na majenereta. Na tamaa ya kufuata teknolojia mpya zaidi imezua soko kubwa hapa kwa wanaotaka kununua vifaa kuukuu vya elektroniki kwa bei nafuu. Lakini tumearifiwa kuwa zaidi ya 80% ya vitu vinavyoingizwa na kuuzwa katika masoko kama haya havitumiki tena. Na mara nyingi vifaa ambavyo haviwezi kutumika vinaishia katika majalala kama haya katikati ya mji. Na hebu tazama, hapa kuna kifuniko cha projekta ambacho ukisoma kwa makini utaona nembo kuwa kimetengenezwa Ujerumani ya Magharibi. Na mfano wa wazi kabisa kwa namna Togo imegeuzwa kuwa jaa la vifaa vya elektroniki. Kwa wanaohusika kuvunja vunja vifaa hivi wanakabiliwa na hatari. Baadhi ya vitu hivi vina sumu ya lead na mercury ndani yake. Kumekuwa na jitihadi katika mji mkuu kutoka kwa makampuni madogo yanayowapa mafunzo watoto juu ya njia salama za kuchakata vifaa vya elektroniki. Katika taifa lililo na nafasi finyu za ajira, kuna fursa kubwa ya ukuaji wa kiwanda hiki. Na badala ya kuwa jaa la vifaa vya kisasa vya dijitali, Togo inayo uwezo wa kutoa suluhisho la teknolojia endelevu ya siku zijazo. Waihiga Mwaura, BBC, Togo.
Benki Kuu ya Tanzania imezifungia benki tano zinazojihusisha na biashara kubadilisha pesa za kigeni, hasa sarafu ya dola kwa mwezi mmoja. Benki hizo zinashutumiwa kuvunja taratibu na sheria za kiutendaji. Benki zilizozuiwa kujihusisha na biashara kubadilisha pesa za kigeni ni benki ya Exim, UBA, Barclays, BC Holdings Limited na ile ya Azania. Benki Kuu ya Tanzania inazishutumu benki hizi kwa utakatishaji na usafirishaji haramu wa pesa na pia biashara haramu ya pesa za kigeni. Hatua hii inakuja wiki moja tu baada ya benki hiyo BOT kufunga ofisi za mauzo na ununuzi wa pesa za kigeni mjini Arusha. Na sasa basi tunaungana na mchumi Daktari Leni Kasoga akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Leni. Karibu sana. Kwa nini uamuzi huu umefanyika?
Naam, uamuzi huu umefanyika kwa sababu kama unavyojua fedha za kigeni ni muhimu sana katika uendeshaji wa nchi, na wakati wote nchi ambazo zinaendelea zinahitaji fedha za kigeni ili kuendesha uchumi wa nchi yake, kununua vitu kutoka nje na kadhalika. Na wafanyabiashara wengi wanatumia hizi fedha za kigeni katika uendeshaji wa shughuli zao. Kwa hiyo nadhani kwamba ni jambo ambalo litaangaliwa kwa pande zote mbili, kwa sababu hizi ni benki kubwa ambazo zina wateja wa maana kabisa, na sidhani kwamba ni tatizo ambalo linaweza likaachiwa ili litikise uchumi wa nchi.
Benki hizi zinachangia kwa kiwango gani kwa uchumi wa Tanzania, hasa upande wa pesa za kigeni?
Naam, kama unavyojua benki kama Barclays Bank ni benki kubwa kabisa. Zote hizi ni benki ambazo wafanyabiashara wakubwa kutoka nje wanazitumia katika bidhaa zao wanapotaka kuagiza vitu kutoka nje na wanapotaka kununua vitu mbalimbali ambavyo ni vya muhimu, basi fedha za kigeni huwa zinatumika katika shughuli kama hizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu katika uchumi wa nchi yoyote. Nchi ikikosa fedha za kigeni itayumba kiuchumi.
Ina maana kulikuwa hakuna utaratibu uliokuwepo wa kudhibiti biashara na matumizi mabaya ya pesa za kigeni mpaka uamuzi huu ukachukuliwa?
Kama unavyojua katika awamu ya 4 kulikuwa na mambo mengi ambayo yaliachiwa yakawa yanaenda tuseme kihuria huria, ile soko huria likawa kama haliangaliwi sana, na kunapokuja kwa vitu muhimu kama fedha ya kigeni inakuwa ni shida, kwa sababu kama hizo unazozitaja hizo utakatishaji, dhuluma mbalimbali ambazo fedha zinaweza zikatolewa, zikatoka, zikapelekwa nje ya nchi na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo ambalo labda serikali inajaribu kuliangalia na kudhibiti kwamba ni fedha gani inayotoka, ni fedha gani inayoingia na shughuli gani zinatendeka, kwa sababu kama unavyojua huko nyuma kulikuwa na mambo ya vile vile madawa ya kulevya yalithamiri sana, na shughuli zote hizi zilikuwa zinafanyika katika kutumia hizo hizo fedha za kigeni kama dola na kadhalika.
Dr. Leni, kwa kifupi tu, kwa nini zimekatazwa dola peke yake?
Kama unavyojua dola ndio muhimili wa uchumi, yani fedha ya kigeni inayotumika nambari 1 katika nchi hii ni dola. Mfumo huo ndio mfumo ambao ni mfumo rasmi kwamba mambo mengi yanafanyika katika sarafu ya dola ya Marekani.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Leni Kasoga akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na baadaye mabingwa kupepetana, lakini hamaki zimewazidi. Fury na Wilder wajinadi kwa pigano kali mwishoni mwa wiki, lakini wanazozana katika maandalizi. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na Manchester United imeamua kumpa mwaka mmoja zaidi kipa wao David De Gea ili kupunguza minunguniko juu ya hatma ya mchezaji huyo katika klabu ya au kabla ya kufunguliwa dirisha la usajili mwezi Januari. Mchezaji huyo kutoka Hispania alijiunga na United kutoka Atletico Madrid mwaka 2011. Mkataba wake ulikuwa umalizike mwezi Mei na hivyo kumruhusu kuzungumza na vilabu vya Ulaya juu ya mkataba wa mapema kuanzia mwezi Januari. Meneja wa Arsenal Unai Emery ametaja kikosi kichanga kutoka chuo chao kukabiliana na Poltava katika kombe la Europa lililoanza hivi sasa. Wachezaji vigogo kama vile Pierre-Emerick Aubameyang, Mesut Ozil na Lucas hawakusafiri nchini Ukraine na badala yao wamewekwa majina kama vile Charlie Gilmour, Zech Medley na Dejan Lev. Emery anasisitiza kwamba kuna haja ya kuwapa fursa wachezaji vijana zaidi. Wachezaji hao wamekuwa wakifanya mazoezi na kikosi kikuu msimu mzima na Emery anaamini kwamba wameiva sasa. Mechi hii ya Arsenal hata hivyo imekumbwa na misukosuko ya kisiasa na kulazimishwa kuhamishwa uwanja uliopangiwa awali kuchezewa kwa sababu za kiusalama. Arsenal tayari wamefuzu kuingia awamu ya makundi na ushindi wao leo utawapa uongozi wa kundi lao la E. Wengine wanaopambana ni Chelsea ambao watakuwa bila Eden Hazard, wakiwa nao pia wamejitengea nafasi ya kwanza katika kundi lao. Hazard anauguza jeraha la mguu, lakini pia kumbuka kwamba Victor Moses atakuwa nje ya mechi kutokana na jeraha la mgongo. Msimu mzima huu Moses amecheza dakika 170 pekee. Kwetu Afrika nako pia mtanange wa klabu bingwa ulichacha huku vigogo kama vile Mamelodi Sundowns wa Afrika Kusini na wenzao Orlando Pirates pamoja na ASEC Mimosas wa Ivory Coast na Ismaili wa Misri wakiibuka washindi. Kumbuka hii ilikuwa duru ya kwanza ya mechi. Washindi wengine wa zamani kama vile Africain Club wa Tunisia walikipata cha mtema kuni walipopelekwa hadi mwisho na APR ya Rwanda na kutoka mikono mitupu ya sare 0-0. Duru ya pili itafanyika tarehe 4 na 5 Disemba.
Tyson Fury amekanusha madai kwamba kuna chuki binafsi kati yake na Deontay Wilder siku 3 kabla ya kufanyika pigano kubwa kati yao mjini Los Angeles. Katika mkutano na wanahabari, mabondia hao wanaopigania ubingwa uzito walalamika kutenganishwa au walilazimika kutenganishwa kunradhi, walipovuruga kikao chote kwa hamaki. Nico Mtenga anaripoti.
Ni watu maarufu wenye kiburi. Haikuwachukua muda mrefu kabla ya kupanda hasira.
Nataka England yote ijue kuwa ananiogopa, na ni lazima niogope. Hao wote wananiogopa, na ni kwa sababu mimi nina utulivu wa akili. Nikisema kitu nakiamini na nakipokea.
Unatarajia kila aina ya vituko katika mikutano kama hii. Kunishangaza. Lakini nawaomba msamaha kwa niaba yetu sote wawili. Hasira zilipanda na anataka tu kujionyesha kwa watu. Naomba msamaha.
Anakimbilia kuomba msamaha, lakini hii ni kiini macho kutafuta sifa kabla ya pigano lao au ni uhasama wa kikweli? Fred Roach ni mmoja wa makocha watakaokuwa upande wa Tyson Fury na anasema zogo lote hilo halikuhitajika.
Mimi naona ni upuuzi mtupu. Kwa nini watu ambao tayari wamepangiwa kukutana jukwani chini ya siku 3 waanze kurushiana makonde? Mtu angeumizwa hapo, kisha pigano lote lisitishwe.
Baada ya ushindi wake dhidi ya Vladimir Klitschko mwaka 2015, Fury alijiingiza katika anasa za pombe na madawa na kupata msongo wa mawazo. Sasa ananuia kuhamasisha wengine.
Niko hapa leo kama balozi wa ugonjwa wa akili na mimi ndiye bingwa wa watu.
Janja janja za Fury kabla ya pigano kawaida hulenga kuwakirisha wapinzani wake, lakini maafisa wanasema wasione tena utovu huu wa nidhamu kabla ya mechi. Nicholas Mtenga, BBC.
Naam, ni hayo katika michezo. Tutasubiri mechi hiyo basi kwa siku ya Jumapili na bila shaka tutakueleza itakavyokuwa. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu taka za kielektroniki. Kalunga Mweze anasema wazilete hapa kwetu Bukavu DRC, watapata pesa nyingi sana, hata zile za kale hapa zinauzwa sokoni. Francis Mkilima anasema bidhaa zozote ambazo hazikidhi ubora katika matumizi ya binadamu, hatua ya kuangamiza zichukuliwe haraka kabla hazijaleta madhara. Na vile vile Eric, japokuwa hapo unaona watatu huyo Eric Victos anasema TV zisizotumika huwa tunazichukua na kwenda kuwauzia ambao wananunua vifaa vibovu, yani scraper. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa ukurasa wetu wa internet, japokuwa hapo hutouona kidogo, lakini kama kawaida kunakuwa na taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na matangazo yetu ya Dira ya Dunia yanakuwepo katika mtandao wetu. Na hatimaye, aghlabu mtoto akizaliwa kila mmoja hutaka kujua ni wa kike au wa kiume. Lakini mama huyu kagoma kabisa kuonyesha ni mtoto gani. Eneo wanapohifadhiwa wanyama huko Ubelgiji wameshika kutaka kujua, ila mama Mayani anamlinda huyo mtoto mpaka hata hawajui ni jinsia gani. Amezaliwa wiki 2 zilizopita na bado hawajajua. Kamkumpatia, kamshikilia na kuambia wadaku wote pembeni watasubiri.
Labda wamuulize tu sasa ndio lililobaki.
Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho inshallah. Kwaheri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.